Kama unavyoniona nipo fresh.
Kwanza kabla tujazungumzia mchezo wa leo, tuje hapa CEO wa upande wa pili wa mtani wako ametangaza kubwaga manyanga. Wewe kama mwananchi mwana Yanga unaizungumziaje?
Bwana, kwanza hilo nimelisikia kama saa 3 yaliyopita hivi nyuma. Unajua ndugu zetu inapaswa wakae wazungumzie ukweli. Ukweli ndio utakao uwasaidia wao kupata kitu chochote mbele yao kwenye safari zao. Simba kiukweli tunajua kwamba bado moto unawaka pale. Yaani sio Babla tu, na bado kuna viongozi wengine tena wakubwa zaidi hata CEO wao. Moto pia unawaka. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, sisi tunajua kila kinachoendelea kwamba hawapo kitu kimoja. Kwa hiyo kama hawapo kitu kimoja, tutarajie vitu vingi sana kutokea. Babla kaanza, kuna mwingine anakuja, siwezi kukwambia, kuna mwingine pia kesho na kesho kutwa naye utamsikia vile anakimbia. Kwa sababu nikwambia hivyo ndugu yangu, nikikwambia kwamba kuna matatizo ambayo wenyewe wanayajua alafu hawataki kuyafanyia kazi. Hii ni mechi kama ya 7, naona klabu ya Simba inakuja uwanjani ikiwa haitumii basi lake ile ambayo tumelizoea. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba basi lipo wapi na tatizo nini mpaka basi hawana, wanatumia kosta za kukodi. Kwa hiyo haya tunaone, hayo tunaendelea kuyaona ambayo Babla anayafanya, na huko nyuma ameanzia mengi na bado tutaendelea kuyaona. Kwa hiyo ukiniambia kwamba swala la Babla kujiondoa kwenye klabu ya Simba, hilo nilitarajia, na kuna wengine bado watakimbia kwa sababu ni klabu ambayo inatumia janja janja nyingi sana. Kwa hiyo ni
Kutoka kwa CEO hii unaona inaweza kwenda kuigharimu Simba?
sana sana, kwa sababu sio ndio kila kitu, ndio mpango mzima kwenye timu. Ukiachana na bosi, sio yeye ndo anawakilisha vitu vingi sana kwenye klabu. Kwa hiyo kuondoka kwa CEO niseme nitarajie kuyumba, wanaendelea kuyumba. Yaani kuondoka kwa CEO wao bado wataendelea kupata pigo kama vile unavyoona wanavyoendelea kuwapata. Kwa hiyo kuondoka kwa CEO wamepoteza vitu vingi, na sio CEO tu, mpaka bosi sisi tunao taarifa nyingi tu kuhusiana na bosi wao. Kwa hiyo watarajie kile ambacho kinachoendelea ni zaidi ya hichi ambacho kimetokea. Yeah.
Kufanya vizuri kwa Yanga kunaweza ikawa kumepeleka pressure mpaka mambo haya kuibuka upande wa pili, yani ile pressure ambayo wanaipata kutoka kwa kwenu.
Sawa sawa, unajua Yanga Afrika inapofanya vizuri mpinzani lazima awe anajaji vitu vingi sana, na wao waga kama hawapati matokeo aina fulani fulani wanaamini kwamba sisi, kwa sababu wao wana maneno yao mengi waga wanaongezea, wanaongeaga kwamba Yanga sisi tunakuaga tunacheza mechi, tunanunua mechi. Kwa hiyo na wao mashabiki wao wanakaa wanasema, kama Yanga anunua mechi, kwa nini viongozi wetu sisi wasifanyaje, wasinunue mechi? Mimi naamini tu, unajua unapokuwa na kikosi kizuri maneno mengi sana yanakuwa yanatokea, umeelewa? Sisi tuna kikosi kizuri, tunaweza kuamua hii timu ambayo wao wamepata goli 8, sisi tunaweza kumpiga huyo goli 20. Ndio natakiwa ujue kwamba sisi tuna kikosi kizuri. Kwa hiyo kufanya kwetu sisi vizuri, wao ndo wanafanya kama kipimo kwao. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba kuna vitu wanafeli na ndio maana wanatimuana. Hii ni safari ya kutimuana, wataendelea kutimuana na ikiwezekana mpaka wachezaji ambao waliokuwa nao watawakimbia. Kwa hiyo ni kwamba
Taarifa ambayo ilitoka jana kwenye mitandao ya kijamii kwa inaeleza kwamba mdogo wake Ghalib GSM ndo anaitaka Simba, na ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kugonganisha gonganisha ili mradi familia ya GSM iweze kuishika Simba, ili mradi washike vilabu vikubwa viwili, naizungumzia Simba na Yanga. Taarifa hizi kwenu mnaizungumziaje baada ya kuzagaa sana mitandaoni?
Hizi kwanza nimezisikia kwenye mitandao huko, na wewe pia nakusikia tena wewe hapa. Mimi sina kipingamizi na kitu chochote. Kama ni Garibu nani Salah ambaye ni hao wamiliki wa Silent Ocean wanaitaka klabu ya Simba wao wasaidie. Unajua ni klabu ambayo sasa hivi kiukweli kabisa inapoteza mafans, hata mechi zao ukija kuangalia uwanjani mashabiki wamepungua. Kwa hiyo kama wanakuja kuwasaidia waje wawasaidie. Nadhani kama mwekezaji yeyote huyo, kama unavyozungumzia Silent anataka kuja kuwasaidia, aje wasaidie, lakini hata kama atakuja kuwasaidia moto ni ule ule, na huyo Silent ataondoka na atakayekuja ataondoka tu. Kutokana na Yanga Afrika sasa hivi tumejipanga kuchukua vikombe vyote msimu. Tulishasema kwamba tunataka misimu 8 mfululizo na kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo kufanya kwetu sisi vizuri, wao wataendelea kupata tabu, lakini kuzungumzia kwenye mwekezaji, Mungu tunaomba awasaidie wapate mwekezaji mzuri ambao wanaweza wakapoza machungu vitu fulani, kulipa wachezaji na mambo mengine.
Kwa hiyo wananchi mmefurahi.
Sisi tuko fresh, wachukue tu Silent Ocean team, sisi tupo fresh. Sisi tunaumia pia tunapoiona Simba anatumia kosa za, lakini yote ili waweze kukimu mahitaji yao, na bado ina maana unachozungumzia kwamba wamekosa pesa, pesa hawana. Wanatumia kosta za kukodi, wanalazimisha kuweka viingilio vikubwa uwanjani ili waweze kulipa wachezaji wao na kupata sehemu nzuri ya kulala. Kwa hiyo mimi naambia tu kama Silent Ocean wanajua, wananisikia, wawasaidie, wawanusuru, sababu ni timu ambayo inapotea, tunaona kabisa wanapoteana yani. Hata hao akina Babla ambao unawazungumzia, ishu kubwa ni mshahara. Babla huu ana mwezi kama 5 hajalipwa hela yake 100 kipande. Kwa hiyo Naomba tu Silent Ocean kama wanaweza kuwasaidia wasaidie.
Nilikuwa nasema kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wanadai posho zao, kuna fedha zao wanazidai pale. Kwa hiyo kama CEO ambaye ameng'atuka alikuwa kama anazuia zuia hivi fedha za kafu ambazo Simba aliingia group stage, ilikuwa pia bado hawajapewa kifuta jasho wachezaji.
Narudia tena kukuambia kwamba issue kubwa kama nilivyokuambia kwamba wamelazimika kuweka kiingilio kikubwa hapo kwa sababu ya kuwa na mapungufu na fedha. Issue kubwa kwamba mpunga sasa hivi pale kwenye klabu hamna, umeelewa? Ndio maana unaona humu uwanjani wanaweka VIP BF 15, unavyoona wanatumia kosta za kodi. Gari washanyang'anywa, sisi tunajua kwamba gari wamenyang'anywa. Kwa hiyo issue kubwa mpunga hamna. Na kama mpunga hamna, klabu haiwezi kuendelea vizuri kama hela hamna. Ndio maana nirudie mara ya kwanza, kama kuna mwekezaji haraka aje awanusuru ili waweze kupata chochote kitu. Issue kubwa huyo, hata huyo babu ambaye unamzungumzia ni pesa. Pesa ndio inafanya kwamba watu wanachimba. Kama sehemu ukiwa na hela hauwezi mtu ukaondoka. Kama kuna hela unalipwa vizuri na kila kitu unapata mahitaji yote, kwa nini uondoke? Kwa hiyo unapoona kwamba watu wanakimbizana, wanaposti mitandaoni kwamba wanaondoka, ujue hiyo sehemu hiyo sio salama.
Eti Simba haina pesa?
Simba kuna changamoto ya kiuchumi, lakini mi binafsi naona ni taarifa mbaya kwetu sisi watu wa Yanga. Unajua hakuna Yanga imara kama Simba itakuwa dhaifu. Umeelewa? Simba ni mpinzani wetu na ni mtani wetu, lakini yeye anavyozidi kuwa imara, sisi tunakuwa imara zaidi. Na hata sisi tumepita changamoto hizo ambazo wanapita wao sasa. Kwa hiyo sio jambo la kufurahia sana, bali inatakiwa watu wa Simba waungane, lao liwe moja, wajipange, waangalie nini wanatakiwa kufanya. Kikubwa ambacho kipo ni mgogoro wa makundi ya watu. Kuna watu wanataka mwekezaji ang'oke, kuna wengine wanasema mwekezaji abaki. Sasa mwekezaji naye anasema mimi ili niondoke natakiwa niuze hisa zangu. Watu wanahoji hisa zipi ambazo ulinunua? Tuonyeshe kama uliuza, ulinunua kwanza afu baada hapo tuondoka. Kwa hiyo sio jambo la kufurahia sana hata Babla kuondoka, bali wanatakiwa watu wa Simba wakae wajipange. Sisi watu wa Yanga, hakuna Yanga imara kama Simba itakuwa dhaifu. Mpira ndio uko hivyo. Yes.
Kudhorota kwa Simba kunaweza kukaribu pia uimara wa Yanga.
Kuimara Yanga haiwezi kuharibika kwa sababu kila timu ina mipango yake. Sisi Yanga tulishatoka huko. Yaani mfumo wetu wenyewe unaturuhusu kufanya vizuri na kuendelea kuimarika. Kwa hiyo wao wajipange, watoke kwenye mfumo waliokuwa nao, lazima wakubali, waingie kwenye mfumo wa mabadiliko, watu wa kununua hisa wanunue hisa, wazidi kuimarika. Yes.
Bwana, shukrani mwananchi, tia neno lako hapo. Bwana fresh.
Unachozungumzia kwamba wamekosa pesa, pesa hawana. Wanatumia kosta za kukodi, wanalazimisha kuweka viingilio vikubwa uwanjani ili waweze kulipa wachezaji wao na kupata sehemu nzuri ya kulala. Kwa hiyo mimi naambia tu kama Silent Ocean wanajua, wananisikia, wawasaidie, wawanusuru, sababu ni timu ambayo inapotea, tunaona kabisa wanapoteana yani. Hata hao akina Babla ambao unawazungumzia, issue kubwa ni mshahara. Babla huu ana mwezi kama watano hajalipwa hela yake 100 kipande. Kwa hiyo naomba tu Silent Ocean kama wanaweza kuwasaidia wasaidie.
Nilikuwa nasema kuna baadhi